Maana kwa historia nilionayo kwa hapa, hakuna kipindi ambacho kilikuwepo na maji salama kwa ujumla yani.
Yaani hapa kijijini kwetu changamoto iliyopo sasa hivi ni maji, ndio yanasumbua watu. Tunalala visimani wakati wa jua, wanafunzi ukuta mtu kakosa maji ya kufulia, ukuta haendi shule, nakwambia nguo chafu, na kweli ni chafu, shule haendi.
Ni kweli changamoto zilikuwepo na zilitokea. Yaani kuna changamoto zinatokea pale watu wanapotoka usiku kwenda kulala kwenye visima ambavyo havina uhakika wa maji. Tushapokea malalamiko mbalimbali ya ugomvi, kupigana kisimani, wanawake kukosakoswa, kubakwa kwa sababu ni usiku mkubwa, wanaenda mapolini kwenye visima vya maji. Kwa hiyo hizo ndio ni changamoto mojawapo zilizokuwa zinasababishwa na uhaba wa maji katika eneo letu hili. Picha inakuja nzuri sana, yaani ni sawa na mwanadamu aliyetolewa jahannam kupelekwa peponi kutokana na kwamba adha tuliyokuwa tunaipata ni kubwa mno.
Kwa hiyo kwa kweli nikiona maji kweli tumechimbiwa maji ni mazuri, ni matamu, tunafanyia kazi, watoto wanakunywa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana, tunashukuru sana. Mungu awabariki. Najisikia amani kabisa, yaani baada ya kuona maji yanatoka kama vile, wallahi nimeona yani sijui furaha gani mpaka nikaona yani nimetamani nimelia kabisa hivi kabisa, yani kwa furaha iliyozidi kwa kweli. Mimi yani siwezi kusema sana, lakini mimi dua yangu nasema Mwenyezi Mungu tu, yani mimi nalia na Mungu kwamba Mwenyezi Mungu ni mkubwa na ana uwezo, na hawa waliofanya hiki kitendo Mungu atawazidishia mara, yani mara zote.
Yaani kwanza sijui nisemeje, sababu kule nilikuwa naongea lakini uhakika ilikuwa bado sina, lakini baada ya kuona kupita kiasi kwa kweli imezidi sana furaha. Kwa kweli tutashukuru sana, tutashukuru sana na tutashukuru na tutafaidika, sababu na tutakuwa tumeondolewa kwenye historia ngumu ambayo tumejaribu kuipita, na itakuwa imekuja kutubadilisha ingalau hata mawazo mengine sasa ya kujiona labda tuko katika maisha bora kama wenzetu wanavyoishi wengine huko.